Vita dhidi ya ukimwi na maambukizi ya HIV vimepata silaha mpya. Wataalam wamevumbua dawa mpya ya kupambana na HIV mahsusi kwa watoto. Dawa hiyo mpya iliyoko Kenya sasa ina ladha ya stroberi na inaweza kuchanganywa na chakula au maziwa.
Hii dawa imekuja kusaidia watoto ambao wanaishi na virusi vya HIV ili waweze kupunguza makali ya virusi vya HIV kwa mwili wao na wasipate zile tunaita magonjwa tegemezi. Na pia hii dawa ni dawa ambayo ni friendly kwa watoto kwa sababu ile ladha ambayo iko nayo ni ladha ambayo mtoto anaweza kutumia kwa urahisi. Na hii dawa pia ningesema ni asante kwa wafadhili ambao wamejitokeza ili waweze kuleta hizi dawa kwa sababu tumekuwa pia na changamoto ya hizi dawa pale awali watoto hawakuwa wanapata dawa.
Wafadhili hao ni pamoja na mpango wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR, shirika la utafiti la CDC na mengine yasiyokuwa kiserikali. Kulingana na wataalam, uwezekano wa dolutegravir kuwa sugu mwilini mwa mgonjwa ni mdogo na ina athari chache zaidi ikilinganishwa na dawa nyingine.
Imekuja kwa wakati mzuri ambayo tumekuwa tukitaka ama tukisema zero deaths kwa watoto. Ndio imezuiliwa na serikali, na sababu tunafanya in partnership na serikali sana sana ya county, ndio katika vituo zao iko. Na ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mama yeyote ambayo anakuja kwa kliniki na ni mjamzito amepimwa, na ashapimwa, tukipata kujua hali yake kama anakuwa positive ama ako na virusi, ndio na yeye anaanza matibabu hapo hapo, ndio iweze kuweka ama kuincrease chances za yeye kuzaa ama kujifungua mtoto ambaye ana virusi.
Takwimu zinaashiria kuwa asilimia 80 ya wanawake wajawazito walio na virusi vya HIV wanaweza kupata huduma za afya kabla ya kujifungua. Hata hivyo, nusu ya idadi hiyo pekee hujifungua kwenye vituo vya afya. Kwa mantiki hii, kiasi ya asilimia 20 ya walioambukizwa virusi vya HIV na ni wajawazito wanakosa matibabu.
Tunawafundisha kujua hali yao mapema. Kwa hivyo wale ambao wanapatikana wako na virusi wanaweza kupata matibabu mapema na wakishapewa ile counseling wanaweza kukubali kwanza matibabu.
Dawa za mbeleni zilikuwa na problem ambapo kwamba mtoto alikuwa ukimpa anasikia ni uchungu, mara na vomit, mara ya sasa inabidi umpatie tena mara ya pili. Hizi dawa zimekuja hivi juzi, zimekuwa ni uzuri zaidi kwa sababu ukimpa mtoto mpaka saa zingine anakuambia niongezee, anasikia ile iko na ladha na inasikia mzuri. So hiyo ni akili mzuri wamekuja kufikiria, inakuwa ni afadhali, na nashukuru sana, na wafikirie zaidi ya hiyo, wafikirie vile inaweza kuwa hata kama ni sindano ama kitu kama hiyo iweze kuendelea vitu kama huo.
Mradi wa kusambaza dawa hiyo mpya ya ladha ya stroberi unaanza katika kaunti 12. Dolutegravir ni dawa inayoaminika kuwa na manufaa zaidi katika mapambano dhidi ya ukimwi. Dawa hizo zimesambazwa pia Nigeria, Malawi, Uganda, Zimbabwe na Benin kwa ufadhili wa UNITAID na mpango wa Clinton wa chai.